Tanzania Ahmad Ally na yuko hapa live kupitia Bao la Asubuhi Bongo FM. Kocha, kwanza hongera, timu yako ina consistency kwenye ligi, si rahisi lakini kwako chini yako imewezekana.
Asante.
Sawa, mchezo wa jana kwako binafsi, mimi natamani kusikia kutoka kwako. Plani yako ilikuwa wapi hasa kwenye mchezo huo, na mwisho wa siku baada ya matokeo kutokea, watu wengi waliona kuna namna ilifeli?
Siku zote unaweza ukaandaa plani ukaweka out na siku nyingine unaweza ukaandaa plani ukafeli. So kikubwa niseme kwamba hatukuwa bora, kuwa bora hata kipindi cha pili kuna makosa mengi ambayo yalipelekea ubora wa timu kama Yanga na wachezaji walionao kuweza kufunga hizo goli.
Ndio.
Hicho ndio ambacho naweza kusema.
Ni kweli jana ulijiandaa kupata ama kupishana na Young Africans kama ambavyo baadhi ya watu walidai?
Sasa watu wanadai hivyo, mimi mwalimu najua chenye nimeandaa. Sasa nikisema watu wanavyodai wao, mimi sielewi. Mechi inavyoisha makocha huwa ni wengi, kila mtu anasema lake, lakini kwenye field hakuna mtu ambaye alikuwepo hata mmoja. Sidhani kama kuna mwalimu anaenda anaamini kwamba anaweza kwenda pale nikacheza tu ili mradi nijichezee basi. No, kila mwalimu anaandaa plani. Kwenye plani kuna kufaulu na kufeli.
Ilionekana kama kipindi cha pili timu ilikosa heshima kwa Yanga.
Heshima ipi ambayo wewe unazungumzia? Sababu kama kulikuwa na
Inamaanisha kwamba baada ya kufanya mabadiliko uliwaacha wachezaji wacheze katika namna ambayo si defensive zaidi.
ndio maana nasema ukishamaliza mechi kila mmoja ni kocha. Kwenye maandalizi ya sisi jinsi gani tunafanya ukiwa mpaka tunafanya change za sabu na wale ambao walikuwepo ni wachezaji wa JKT na wako kwenye plani ya timu, ni mistake ambayo mtu yote anaweza akaifanya duniani. Sasa ukisema kwamba hatukuwaheshimu, sikuelewi.
Mwalimu Ahmad Ally, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia timu yako ikicheza kwa namna ya kufunguka na kucheza possessive game. Jana umeingia na defensive midfielders watatu. Ali Msengi kuna wakati umekuwa ukimtumia defensive, umekuwa ukimtumia Sospeter Bajana pamoja na Nasoro Maulidi Machezo. Lakini ninachotaka kifahamu, zile goli mbili za Yanga ya dakika 61 na dakika 63 kuna namna ziliathiri pattern yako ya kiuchezaji na wachezaji wako walienda down kupitia goli zile, lakini pia hiyo defensive pattern ambayo ilikuja na viungo watatu iliathiri pia performance yako.
Yeah, I think inaweza nikasema kitu ku approach game na Yanga mostly, kitu cha kwanza ambacho nikiangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa strong kwenye eneo la katikati. Eneo la pili ambalo tunatakiwa kuweka out zaidi na ndio eneo ambalo kwao walitumia hasa kwenye second half ni wide area na half spaces. Kwa hiyo kwa double pivot wale kwenye areas ambazo zilitokea kwenye half space na wide area tulichelewa kufanya position ama kuwepo kwenye eneo sahihi kwa maana ya cover. Kwa hiyo sometimes kwenye football inatokea mistake kama ile, unaelewa, lakini kikubwa ambacho nikiona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa solid kwenye eneo la katikati na jinsi gani tunaweza tukabeat hizo wide area na half spaces. Sometimes inatokea, imetokea hata kuweka out vizuri jinsi ambavyo tulikuwa.
Kocha, tunatamani kufahamu baada ya matokeo ya jana, plani yako hasa ni nini kwenye ligi na kuhakikisha kwamba nafasi yako inabaki kuwa pale pale, na natamani nione JKT kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao?
Athari za goli mbili zile ndani.
Yeah, I think kwanza JKT tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea nini ambacho tunatamani kufanya, lakini kwa sasa focus ipo ni mechi ya FA ambayo itakuwa kulingana na tarehe ambayo itapangwa na siku hiyo, ndio focus ambayo itakuwepo kwa sasa. Baada ya pale ndio tutajua nini ambacho tunaendelea tena kwenye ligi kwa mechi ambayo itakuwa inafuata baadaye.
Bado
Ahmad, pengine mi nataka kufahamu tu baada ya mechi kuisha, umepoteza kwa idadi kubwa ya mabao kwenye dressing room, nini ambacho uliwaambia wachezaji wako baada ya kufungwa goli nyingi hivyo?
Yeah, so kitu cha kwanza ni kuwapa pole, sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kama ingetokea, lakini yes, kwenye football inaweza ikatokea, sometimes inatokea. Kwa hiyo kwenye moment hiyo waambie kwamba just waweze kukua zaidi na kuisha tu, kwa maana kile ambacho kilitokea hatuwezi kusema fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, hapana. Hao wachezaji ndio ambao wamefika hizo pointi 28. Hakuna mgeni pale, hakuna mchezaji mwingine ambaye labda hizo pointi 28 labda tulipata kwa bahati mbaya, hapana. Waliweka out jinsi ambavyo mwalimu alitaka.
Lakini mechi imetokea, ni bahati mbaya kwenye kazi, sometimes inatokea. Kwa hiyo kikubwa ni wao ku up, kuinua vichwa na kuona kwamba ni part of football imeisha na nini ambacho tunatakiwa focus nacho ambacho kimejiwekea kwenye matokeo.
Sawa kocha, tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana kwenye Bongo FM Bao la Asubuhi.
Thank you.
Asante. Yes, huyo ni kocha Ahmad Ally.
Sasa umesikia hiyo kitu anayozungumza tactical ndio kile ambacho tulikuwa tunajaribu kuzungumza, mabadiliko na Dube alivyoingia, nakwambia walikuwa wanatumia half spaces na zile wing backs zao hazikuoperate inavyotakikana.
Sawa.